Cha timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Ngoja tunge.
Kwanza hongera kwa matokeo ya ushindi, lakini vile vile unajisikiaje kuwa mchezaji bora wa mchezo wa kwanza kabisa mashindano?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo, lakini kama mchezaji ni najisikia faraja sana kwamba kupata mchezaji bora, lakini zaidi na zaidi furaha yangu kubwa ni kupata ushindi katika mchezo wetu wa kwanza, sababu mashindano bado ni magumu na bado tuna safari ndefu ya kupambana. Kwa hiyo tutaendelea kupambana ili kuwapa Tanzania furaha.
Umekuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu kwa sababu Burkina Faso wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana experience kubwa. Kwa hiyo wametuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata matokeo.
Inatajwa ligi yetu ni kwamba ni bora kwa nyakati hizi. Kwa ubora ambao umekutana na Burkina Faso, unaweza ukairate vipi ligi yetu?
Sisi bado tunaanza kuendelea kupambana. Ligi yetu ni bora kama ulivyosema, lakini bado tuna safari ndefu zaidi ya ligi yetu kuipambania ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tutapambana ili kufanya ligi yetu iwe bora zaidi na namba moja Afrika. Kwangu na nitaendelea kupambana kulipambania taifa langu ili kufanya vizuri zaidi na kuchukua kikombe inshallah.
Pesa spirit leo ilikuwa ni kubwa sana. Pengine mchezo unaofuata unawaambia nini Watanzania?
Tunaomba mchezo unaofuata Tanzania waje kwa wingi uwanjani kama walivyokuja leo, waendelee kuja kwa wingi kwa sababu wanapokuwa wao uwanjani sisi wanatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba sana mchezo unaokuja wazidi kuja kwa wingi na watuombee, hii ni timu yao, kwa hiyo tutafanya vizuri.
Na nini kilisukuma katika siku ya kwanza kwa leo? Mmetengeneza nafasi nyingi, mmecheza vizuri sana, unaweza kusema goli siku zote. Nini ambacho kiliwasukuma na mkaenda na motisha namna ile katika mchezo?
Kilichosukuma zaidi ni kuwafurahisha Watanzania. Kuwafurahisha Watanzania na kupata matokeo, hakuna kitu kingine chochote kile.
Ambao tuna nao. Shukrani.
Sababu mchezo wa kwanza ndo kila kitu. Kwa hiyo naweza kusema pointi za leo tulizozipata ni muhimu zaidi kuelekea katika michezo inayokuja.
Na mwitikio wa Watanzania leo kuja kujitokeza na kuwasapoti nyinyi, kwako wewe unawaambia nini?
Mimi naweza kusema kwamba nawashukuru Watanzania wote waliojitokeza leo kuweza kutupa support. Tunashukuru support yao. Support yao imekuwa kubwa, lakini naendelea kuwaomba waweze kuendelea kujitokeza kwa wingi katika michezo yetu inayokuja, kwa sababu sisi bila wao tunahitaji kwa sababu wao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa Watanzania wote kwa ujumla waweze kujitokeza na kuweza kutupa support sana.
Shukrani.
Kiufundi nini
Kusema kwamba kipindi cha pili baada ya kuongoza goli moja, kocha aliweza kutupa maelekezo. Tuliweza kuanza kutumia space ambayo Burkina Faso alikuwa anaiacha na sisi tukawa tunacheza kwa counter attack na iliweza kutupa goli la pili.
Shomari, pengine Watanzania unawaambia nini? Mara kadhaa Tanzania tunaanza vizuri, tunamaliza vibaya, tunaanza vibaya, tunamaliza vizuri. Kwenye michuano hii unawaambia nini Watanzania?
Naweza kusema kwamba sisi malengo yetu ilikuwa ni mchezo huu wa kwanza kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu na imani kwamba huu mchezo wa kwanza utakuwa ni dira nzuri kuelekea katika michezo inayokuja. Kwa hiyo naweza kuahidi Watanzania kwamba tumeweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, waendelee kutusapoti sababu tuna malengo makubwa katika mashindano haya.
Unaliona kombe likisalia ni likija nyumbani?
Swala mwisho, swala mwisho, swala mwisho,
Sisi ndo malengo yetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jukumu hilo la ndani ya uwanja tunalo sisi, lakini kulibakisha kombe hapa jukumu hilo lote wanao Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema kwamba support yao itatupa sisi nguvu ya kuweza kuendelea kupambana katika kadri ya mchezo inapokwenda.
Mashindano haya ni fursa kiasi gani kwa wachezaji vijana?
Naweza kwamba kuna wachezaji vijana wanaoweza kupata fursa katika mashindano haya, hususan wanaocheza katika ligi ya ndani kuweza kuonekana na kuweza kutangaza vipaji vyao katika nchi mbalimbali.
Le match n'a pas été, on a perdu un premier match, on a perdu une première bataille. C'est vrai qu'on est rentré timidement dans le match et au fur du temps, on a essayé d'élever un peu le niveau, mais ce n'était pas assez. C'est à nous maintenant de prendre tout ce qui a été bien dans ce match parce que tout n'a pas été mauvais. On prend tout ce qui a été bien, on améliore et on travaille tout ce qui n'a pas marché pour revenir encore plus fort pour le deuxième match.
Ça reste 3 matchs. Vous croyez que ça peut marcher pour vous?
Ça va marcher pour nous.
Mais comment vous voyez les compétitions commencent à commencer, les matchs contre la Tanzanie, les défenseurs et aussi des autres joueurs?
Oui, il y a le niveau. Je peux dire que le championnat, c'est comme une Coupe d'Afrique. C'est la même chose. Il y a le niveau.
But it's not easy for us because we are not the fans here. Tanzania play with the fans. Another match will be different, inshallah.
What fans can expect it?
Next game we will win, inshallah.